Kwa mahitaji ya video bora za kazi yako yoyote ile, iwe uimbaji, mahafali, uchumba, send-off, kitchen party, harusi, misiba, makala mbalimbali na kadhalika. Hawa hapa Altar Films. Wao wana vifaa vya kisasa kwa ubunifu wa kazi wa hali ya juu. Watakurekodia na kuhariri video yako ndani ya muda mfupi na gharama nafuu, na kukupa video iliyo katika ubora wa mng'ao wa HD na usikivu mzuri wa hali ya juu. Hawa hapa Altar Films. Wasiliana nao sasa. Altar Films, for our God and our souls.
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Mwaka huu ni mwaka wa kutembea juu ya maji. Mwanadamu peke yake aliyezaliwa na mwanamke aliyethubutu kukanyaga maji kwa juu, Petro. Na yeye alikuwa ni mwanadamu kama sisi. Thubutu mwaka huu kutembea juu ya maji, yani juu ya matatizo. Ni mwaka wa kuingia mlimani sawa sawa na kuvusha yale yasiyovukika yavuke. Basi fungua Biblia katika kitabu cha Mathayo sura ile ya 14 mstari wa 22 mpaka 33. Tutajifunza somo linaloitwa kutembea juu ya maji. Kutembea juu ya maji. Mwaka huu ni mwaka wa kutembea juu ya maji. Tembeo wa pekee ambao Bwana atatupatia. Mara akawalazimisha wanafunzi wake wapande chomboni na kutangulia mbele yake kwenda ng'ambo, wakati yeye alipokuwa akiwaaga makutano au mkutano. Naye alipokwisha kuwaaga makutano, alipanda mlimani faragani kwenda kuomba. Na kulipokuwa jioni, alikuwako huko peke yake, na kile chombo kimekwisha kufika katikati ya bahari. Bahari ile ni bahari ya Galilaya. Bahari ilikuwa na upana wa maili 7.5 au sawasawa na kilomita 12. Ilifika katikati ya bahari ambapo ni maili 3.75 au kilomita 6. Yuko ng'ambo nyingine, akatupa macho yake kilomita 6. Macho ya Yesu hayazuiliwi na kilomita 1, kilomita 2. Wakiwa kilomita 6, akaona wanavyotaabika. Kwa kuwa Yesu alikuwa kwenye maombi, alikuwa na macho ya rohoni, kwa sababu haya macho ya kawaida huzuiliwa na miti, huzuiliwa na vitu vilivyoko hapa. Hata kwa mfano ukitupa macho hapo, uangalie tu hapo njia panda, au ukisema gorofa iliyoko hapo Chalinze, huwezi ukaiona. Macho ya kawaida yanaweza kazuiliwa na gorofa, yanaweza kazuiliwa na miti. Macho ya Yesu yaliyokuwa ng'ambo nyingine kilomita 6 yaliona watu wakitaabika katika bahari. Ukiingia katika elimu ya kibaharia, mtu anapokuwa mbali Huwezi ukamuona kama kawaida. Unaweza ukaona kama kisisimizi, kipointi fulani, lakini yeye macho yake yaliona, yakagundua. Hata kama kulikuwa na vyombo vingine, aligundua chombo cha wanafunzi. Aliona upepo unavyokuwa ni wa mbisho na wanavyotaabika. Aliamua kupiga hatua za kipekee, hatua ambazo hazina mipaka, kwenda kuwaokoa wanafunzi waliokuwa katikati ya bahari. Sasa tuendelee kusoma, lakini utaelewa ndani kuna nini. Katikati ya bahari kinataabika kile chombo sana na mawimbi, maana upepo ulikuwa ni wa mbisho. Hata wakati wa zamu ya 4 ya usiku, akasubiri mpaka zamu ya 4 ya usiku. Zamu ya 4 ni kuanzia saa 9 hadi saa 12. Wameagana naye jioni, akawa na masaa kama 9 akiomba, akijua ya kwamba kuvuka kwenda ng'ambo nyingine panahitaji uwezo, nguvu. Na kwa sababu katika eneo lile alikuwa ameshastuliwa na Roho Mtakatifu, waambie wanafunzi watangulie, lakini hawataweza, wewe ndio utakayewasaidia. Ingia mlimani. Ni mwaka wa kuingia mlimani sawa sawa na kuvusha yale yasiyovukika yavuke. Bwana asifiwe sana. Biblia inaendelea kusema pale, hata wakati wa zamu ya 4 ya usiku Yesu akawaendea akienda kwa miguu juu ya bahari. Bwana asifiwe sana. Kama tunafuata nyayo za Yesu, kuna wakati ambapo utatembea kwa vitu ambavyo si vya kutembea. Sayansi inafika inakataa. Tembee juu ya maji, wewe una uzito, usizame. Kwa kweli maombi yale ya Yesu yalimbeba, yalifanya njia, yalifanya barabara, yalitegemeza upthrust force. Upthrust force ikawa kubwa kuliko gravitational force. Gravitational force ni nguvu ya mvutano inayokuwezesha usimame vizuri, yani ni nguvu inayopushi kitu kutoka juu kwenda chini. Sasa kwa sababu ni maji, kuna upthrust force ya chini inayoinua chochote kilichoko chini. Sasa nguvu ya mvutano ambayo inampushi mtu azame, lakini upthrust force ikiwa ni kubwa, basi kitu kinaelea, kitu kinakuwa juu, kitu kinakwenda sawa sawa. Uwezo wa Bwana unaweza ukategemeza chochote. Shangilie Mungu wako aliyekuumba. Biblia inasema wakafadhaika, kisema ni kivuli, wakapiga yowe kwa hofu. Maana ilikuwa ni saa 9, ni wakati wa giza, macho ya kawaida hayaoni vizuri. Wakasema tunaona kama kivuli, huenda ni mizuka iliyoko au ni roho zilizoko ndani ya bahari. Wakati hajamtambua Yesu, akaangalia mioyo yao na wanachokikiri, na nafikiri walikiri hata hali ya kawaida. Mara Yesu alinena. Bwana asifiwe sana. Utakapokuwa umetaabika sana kwa kuwa wewe umemwamini Yesu, ikikutaabisha hali mpaka unashindwa kutambua, Yesu atanena na wewe. Biblia inasema Yesu alinena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, mwitambue sauti hii, si kivuli, ni Yesu mwenyewe aliyekuwa ng'ambo nyingine, ambaye alikuwa kwenye maombi peke yake na Bwana akipanga namna ya kuvuka kwenu. Ni mimi, msiogope. Petro Akajibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. Bwana ameacha upenyo, ameacha fursa, ameacha nafasi ya watu kusema, kama unataka kutembea kama mimi, sema nije juu ya maji, ili kumwendea Yesu. Kwa hiyo akasema njoo. Petro akashuka chomboni, akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Yesu ni wa kumwendea. Wakati miujiza mingine ambayo sio ya kawaida, ni vizuri mtazame Yesu. Biblia inaendelea kusema, lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, Bwana niokoe. Mara Yesu akanyosha mkono wake. Nafikiri alikuwa mbali, kwa sababu ni eneo ambalo huwezi ukamtambua. Unaona ni kama kivuli kinatembea, hujamtambua. Utamtambua Yesu kwa sauti yake, kwa sababu kulikuwa na giza. Lakini Yesu pamoja na mkono wake si mfupi asiweze kuunyosha, hata akakushika mkono, akakugusa mkono. Biblia inaendelea kusema, mara Yesu akanyosha mkono wake, akamshika, akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona unaona shaka? Ulianza kutembea, lakini sasa tena ukageuza macho yako, ukaangalia upepo, ukaangalia mawimbi. Si vizuri. Ni nyakati za kumwangalia Yesu kuanzia sasa mpaka mwisho, mpaka kuvusha mwaka huu. Mwaka huu ni kama bahari, tunakanyaga, tunakanyaga ndani ya chombo, tunakanyaga yale maji mpaka tunafika mwisho. Nao waliokuwamo ndani ya chombo wakamsujudia wakisema, hakika wewe u mwana wa Mungu. Kwa maneno mengine, hakika wewe ni Mungu kamili. Bwana asifiwe sana. Mwaka 2018, kabla tujaangalia mtembeo juu ya maji, mwaka 2018, Kumbukumbu la Torati 7 mstari wa 9 na Yeremia 32 mstari wa 18 hadi 19, yeye ni mwaminifu hata kwa vizazi elfu anaweza kavibariki. Kwa tunaposema elfu elfu, ni ustawi, ni wingi, ni baraka, ni umati, ni baraka mbalimbali kwa uaminifu, agano la uaminifu wa Mungu. Lakini namba 10 ni namba ya utaratibu, namba ya ukamilifu ambayo ni yenye utaratibu. Na namba 8 ni namba ya ufufuo. Kwa tukisema 2018 ni mwaka ulio chini ya agano la uaminifu wa Mungu, mwaka ambao ni wa ufufuo kwa yale yaliyokufa, mwaka wa kurejesha uhai, mwaka wa kufanya mambo mapya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Mambo yaliyotendeka 2017 ni mambo kama ya kulishwa. Watu wanalishwa kwa mikate mitano, tumeona miujiza. Wale ambao walikuwa hawana ndoa wamekuwa na ndoa. Wewe ni mchezo. Mshangilie Bwana Yesu. Tumeona watu wametoka mikoa mbalimbali kwa matukio mbalimbali yaliyokuwepo hapo. Na tuliomba tuvuke na watoto wetu, tuvuke na vitu tulivyo navyo. Sijapata ushuhuda sana wa kusema kuna mtu amepotea, amepoteza mtoto. Bwana asifiwe sana. Bwana ametuvusha, Bwana ametuwezesha. Kwani mwaka wa haraka kidogo. Lakini 2018 ni mwaka pia wa ajabu wa kupaa juu, wa kukanyaga yasiyokanyagwa, mwaka ambao ni wa miujiza. Kuna miujiza minne ambayo ipo pale.
Moja, Yesu kutembea juu ya maji. Ulikuwa ni muujiza wa kipekee. Kama anatembea juu ya maji, na mimi nitatembea juu ya maji. Shangilie Mwokozi wako. Hii ni kuonyesha ya kwamba yeye ni mkuu wa nguvu za uvutano. Muujiza wa pili ni Petro kutembea juu ya maji, mwanadamu. Muujiza wa tatu, Yesu kuamuru upepo wa mbisho na kutulia. Yesu ni mkuu wa asili zote, nature yote. Yeye ni mkuu wa upepo, ni mkuu wa maji, mkuu wa chochote kilichoko duniani. Muujiza wa nne, mashua au chombo kufika kwa haraka ng'ambo nyingine mara baada ya Yesu kuingia ndani ya chombo. Pepo ukatulia, chombo kikaenda kasi na wakafika ng'ambo nyingine. Bila Yesu unaweza ukajaribu, lakini hutaweza. Hutaweza kuvuka. Hawakuweza peke yao. Bwana asifiwe sana. Lakini alipoingia Yesu ndani ya chombo, walivuka salama. Hiyo ni miujiza minne ambayo inatakiwa itokee katika maisha yetu. Nini maana ya kutembea juu ya maji? Kutembea juu ya maji ni kitendo cha kukabiliana na matisho, hofu na mambo yote ya kuogopesha kwa lengo la kushinda. Ni hali ya kutokuwa na mashaka, bali ni ya kuishi kwa imani na ujasiri. Hiyo ndio kutembea juu ya maji. Wengi wataanza vizuri Januari, lakini katikati hapo mwezi wa 4, wa 5, wa 6, kwa sababu ni kama bahari imefika katikati, chombo kinataabika katikati hapo. Wengine watapata misukosuko, wasipomwita Yesu hawataweza kuvuka. Chombo ni nini? Chombo ni mazoea yako yaliyokubeba, unayosafiri nayo, imani yako uliyoizoea kwa kiwango chako, nguvu zako ulizozizoea ndio zinazokubeba. Hicho ndio chombo. Lakini Petro alishuka, Petro akashuka katoka kwenye chombo cha kibinadamu, mazoea ya kawaida, desturi za kawaida. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Shangilie Bwana Yesu. Akamwangalia Yesu kwa mbele, akaona anakanyaga maji, anakanyaga na pepo za mbisho na mawimbi. Halafu akashangaa, na mwanadamu naye anakanyaga kama Yesu. Ndio waliookoka, waliojaa Roho Mtakatifu, wanaomcha Mungu wanaweza wakakanyaga vyote. Sisi tuna ulinzi ulio mkuu, jicho la Bwana ambalo lisilofungwa, jicho lenye roho saba, huangalia mwanadamu wake, humwangalia mtu wake ambaye ni roho, ambaye amefanyika roho ya utukufu, amefanyika, amevaa roho ya wokovu. Huyo mtu lazima mbingu itikisike. Hata kama kuna mahali ambapo panapotikisika, yeye Mungu mwenyewe anashuka. Yesu akapiga hatua, mkono wake si mfupi, akamshika ye Petro. Leo uwe Petro, leo uwe Petro. Tangu siku ya tarehe 1 Yesu anasema njoo kwangu tutembee, tuyakanyage kanyage yaliyoko yanakutisha, tuyakanyage kanyage ya kiofisi yaliyoko yanakutisha tisha, tukanyage mwanangu. Alafu tunaingia kwenye desturi na mila, tunaingia kwenye mazoea yako, alafu tunayabadilisha, alafu yanakuwa ni nguvu, ni uweza.
Tunavuka ng'ambo nyingine. Kwa hiyo yaliyokuwa yanakutisha hakuna shida. Waliokuwa wamesema, waliokuwa wameweka silaha zao, silaha zao si kitu. Yesu ndiye Bwana, Yesu ndiye mfalme, Yesu ndiye nanga, Yesu ndiye Mwokozi, Yesu ni Bwana wa mabwana, Yesu ni mkuu wa maji, Yesu ni mkuu wa upepo, Yesu ni mkuu wa nature, Yesu ni mkuu wa mazingira, Yesu ni Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme. Bwana anaweza akakuvusha, akakuvusha, akavusha familia yako, atavusha tena mwaka huu, atavusha tena, atavusha tena, atavusha tena. Njoni, njoni tutembee, njoni tusemezane, njoni tukanyage maji, njoo ukanyage shida, kanyaga shida. Maji ni shida, maji ni majaribu. Kanyaga maji pamoja na Yesu Kristo aliyekuumba. Haleluya, haleluya. Ni wakati wa kazi, ni wakati wa bidii, ni wakati wa bidii kuanzia rohoni, halafu na bidii ya kawaida. Bwana asifiwe sana. Asiye na jiwe asiye na mwana aelekee jiwe, aeleke jiwe, abebe jiwe. Sisi tunambeba Yesu, tunakwenda kwa Yesu, tunasikia ya Yesu, tunasikia sauti ya Yesu, tunatembea kama Yesu, tunakanyaga kama Yesu, tunaingia ndani ya chombo kama Yesu. Yale mazoea mazoea. Halafu alipoingia mle wakamsujudia, wakasema huyu ni nani? Huyu ni mwana wa Mungu, huyu sio mtu wa kawaida. Wakamsujudia, wakamwabudu. Halafu akasema chombo kifike ng'ambo nyingine. Chombo kikaserereka, chombo kikaenda, makasia yakapigwa haraka haraka, kukawa kuna nguvu, wakavuka ng'ambo nyingine, wakaendelea kumshangaa Yesu. Yesu ni wa kushangaa siku zote, wa kushangaliwa siku zote. Wanashangaza. Yesu anashangaza, Yesu anashangaza, Yesu anashangaza, na anataka wewe wakushangae, atakufanya wakushangae. Yesu ndiye mweza wa yote. Haleluya, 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 haleluya. Hafi mtu hapa, wala hakuna shida. Yesu amesema njoo kwangu, haina shida. We hakuna atakayezama. Atakupima kidogo, lakini atakushika mkono, utavuka pamoja naye. Yale mazoea yalikuwa yanazuia kuta zingine, akiingia mle vinasarenda vyote. Wanadamu waliokuwemo mle ndani wakaabudu, wakainama, wakasujudu. Chombo kikasujudu, chombo kikaona kimebeba mwenyewe. Halafu na upepo ukatulia, maji nayo yakafanyika nguvu ya kupeleka kile chombo haraka, na nguvu zikabadilishwa, uwezo ukabadilishwa, yani ule uzoefu wako unabadilishwa, hali yako ile ya uzoefu iliyokubeba ikabadilishwa kutoka nguvu hadi nguvu nyingine, neno hadi neno lingine. Wanafunzi wakavuka. Bwana asifiwe sana. Wanafunzi wakafanya nini? Wakavuka. Sasa ngoja nikupe vitu vichache, halafu baada ya hapo tunakwenda kuangalia sherehe yetu. Bwana asifiwe sana. Petro alithubutu, na wewe uwe na hali ya kuthubutu. Hebu tusome maandiko yanayohusu kuthubutu. Kuthubutu. Petro alithubutu kubadilika. Petro alithubutu, akajaribu, akashuka, akatembea juu ya maji. Mwanadamu peke yake aliyezaliwa na mwanamke aliyethubutu kukanyaga maji kwa juu, Petro. Na yeye alikuwa ni mwanadamu kama sisi. Thubutu mwaka huu kutembea juu ya maji, yani juu ya matatizo. Hebu Hesabu 14:44 tusomee hapo. Hesabu 14:44, Esta 7 mstari wa 5 na Yeremia 30:21. Hesabu 14:44. Sikiliza.
Lakini walithubutu kukwea mlimani hata kileleni, ila sanduku la agano la Bwana alikutoka humo maragoni, wala Musa hakutoka.
Kwa hiyo walithubutu wana wa Israeli kupanda mlimani. Bwana asifiwe sana. Thubutu kufanya vitu vikubwa. Thubutu hata kujitoa sana. Thubutu kumuomba Mungu kuliko kawaida. Thubutu kufunga na kuomba. Thubutu weka kiwango kingine. Esta 7 mstari wa 5.
Ndipo mfalme Ahasuero aliponena, akamwambia Malkia Esta, ni nani huyu tena yuko wapi ambaye moyoni mwake alithubutu kufanya hivi?
Ambaye Moyoni mwake alithubutu kufanya hivi. Haya, tunaangalia kuthubutu. Yeremia 30 mstari wa 21. Soma Yeremia 30:21.
Na mkuu wao atakuwa mtu wa kwao wenyewe, naye mwenye kuwatawala atakuwa mtu wa jamaa yao, nami nitamkaribisha, naye atanikaribia. Maana ni nani aliye na moyo wa kuthubutu kunikaribia? Asema Bwana.
Swali, nani ana moyo mwaka huu wa kuthubutu kumkaribia Mungu? Nani? Bwana asifiwe sana. Kipindi cha Yeremia likatokea fursa kwamba waulize nani anathubutu. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo ni muhimu. Thubutu mwaka huu kutembea mtembeo mwingine, kufanya mambo makubwa ambayo hujawahi kuyafanya. Nitaje mambo ya kujifunza matano. Twajifunza yafuatayo kutokana na tendo hili. Moja, Mungu huita watu wa kawaida kufanya mambo yasiyokuwa ya kawaida. Petro akakanyaga maji, jambo ambalo sio la kawaida. Mungu huita watu wa kawaida kufanya mambo yasiyokuwa ya kawaida. Anakutegemea wewe. Wewe ambaye umekwisha kumjua, umekwisha kuokoka, anataka kutumie kufanya yasiyokuwa ya kawaida. Wewe sio wa kawaida. Neno sio la kawaida. Roho sio wa kawaida. Roho Mtakatifu sio wa kawaida. Wokovu sio wa kawaida. Kwa hiyo anataka uamue mle ndani na kusema na kukiri, mimi sio wa kawaida. Hebu sema, mimi sio wa kawaida. Nitajenga nyumba isiyokuwa ya kawaida. Nitakuwa na gari lisilokuwa la kawaida. Nitakuwa na vitu visivyokuwa vya kawaida. Yaani kawaida yako ulikuwa huna gari, unakuwa na gari, halafu baadaye unakuwa na gari, halafu baadaye kama Yesu bado yupo na unahitaji, unathubutu, anakupa tu. Shangilie basi Bwana Yesu. Hujawa na fedha zisizokuwa za kawaida. Bwana yeye fedha na dhahabu ni mali yake. Fedha za Tanzania zikiwa ngumu na vyuma vimekaza, kwa Mungu ndiye mwenye fedha, mwenye mali, anayeweza kukufungulia kwa namna yoyote ile. Tutaishi katika hali yoyote ambayo mwanadamu mwingine hawezi kuishi. Mwingine akitumbukia ndani ya maji, hakuna uwezo ule wa kuweza kumbeba. Maji hayawezi kumbeba, yanamzamisha. Lakini sisi tutapita mahali pasipopitika, hata kwenye maji, hata mahali ambapo sayansi inashindwa, wanadamu wanashindwa, wanauchumi wanashindwa, sisi tutapenya kwa jina la Yesu. Tuwe waaminifu kwa Mungu. Hilo ni jambo la kujifunza na kulishika, ya kwamba Mungu anaita watu wasiokuwa wa kawaida. Njoo. Haleluya, haleluya. Njoo kwenye mwaka 2018. Njoo, ingia ndani. Kila hatua, siku isiende bila maombi. Leo iwe ni maombi, hata baada ya hapo utaenda kula. Pata muda wa kuombea siku ya leo na siku ya kesho, kabla haijaja, kabla hujaja mchana, maombi, maombi. Siku zote zisiende bila maombi. Kama mwaka 2017 tumeishi wakati mwingine siku zingine za kuruka kwenye maombi, mwaka huu sio wa kuruka. Haleluya, haleluya. Mwaka huu ni wa kwenda mlimani kama Yesu alivyokwenda mlimani. Mwaka huu ni wa kupanda kwa Mungu. Halafu unafanya vitu visivyokuwa vya kawaida. Namba 2, kwa imani na kwa matumaini. Mungu daima, kwa Mungu daima kuna ushindi dhidi ya hofu. Kwa imani na kwa matumaini, au kwa kumtumaini Mungu, daima kuna ushindi dhidi ya hofu, Mashaka, majaribu na matisho duniani. Vitu vinavyotisha, vilivyokutisha, simba waliokutisha, fisi waliokutisha, bundi waliotisha, wachawi waliotisha, maneno yaliyotisha, bwaga chini, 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 chini zaidi. Kanyaga, kanyaga, ondolea mbali kwa jina la Yesu. Roho ya mauti iliyokuwa inatisha kwa jina la Yesu, kanyaga, kanyaga kwa jina la Yesu. Daima Mungu ni mshindi, mshangilie Bwana Yesu. Namba 3, daima kuna uhakika wa ahadi za Mungu. Daima kuna uhakika wa ahadi za Mungu, kutopungukiwa kabisa wala kutokuachwa kabisa. Isaya 43 mstari wa 2 na Ibrania 13 mstari wa 5, mjapopita katika moto hamtateketea, wala mjapopita katika mto hautakugharikisha kabisa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunaweza tukaingia kwenye matatizo kama Petro, lakini kuna mkono unaoshika. Akianza kuzama, Bwana ananyosha mkono. Lakini ukimuomba, akamuomba Yesu, niokoe, ametambua hali ya kuzama, anashindwa, Yesu yuko msaidizi wako na Roho Mtakatifu. Shangilie Bwana Yesu. Nikusomee neno ambalo Yeremia aliambiwa. Yeremia 1:17 hadi mstari wa 19. Haya basi, wewe jifunge viuno, ukaondoke, ukawaambie maneno yote niliyokuamuru. Usifadhaike kwa ajili yao, nisije nikakufadhaisha wewe mbele yao. Mambo ambayo Mungu amekuagiza kuyasema, yaseme, yahubiri, yashuhudie, asikuogopeshe mtu. Yeremia aliambiwa usifadhaike, usione aibu mbele yao, yaseme. Mstari wa 18, maana tazama, nimekufanya leo kuwa mji wenye boma, mji wenye ulinzi, na nguzo ya chuma na kuta za shaba juu ya nchi yote, mahali popote, kwenye ofisi yoyote, juu ya wafalme wa Yuda na juu ya wakuu wake na juu ya makuhani wake na juu ya watu wa nchi hii. Nao watapigana nawe, lakini hawatakushinda. Hawatakushinda. Shangilie Bwana Yesu hapo. Kupigana watapigana na wewe kwa maneno, kwa vitendo, lakini hawatakushinda. Maana mimi nipo pamoja nawe, asema Bwana, ili nikuokoe. Shangilie Bwana Yesu. Kwa hiyo atakupungukia kidogo, lakini si kabisa. Atakuacha kidogo, lakini si kabisa. Ni kwa ajili ya kuimarisha imani. Lazima ufanye maamuzi ya kujihatarisha na ya kuamua kuifia imani. Umeishi katika hali hiyo, jaribu njia ya viwango vya juu sasa. Jitose kufa. Pointi namba 4 ni lazima ufanye maamuzi ya kujihatarisha au ya kuamua kuifia imani, kama Ruthu alivyosema kwa mkwewe Naomi, Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Esther 4 mstari wa 14 hadi 16. Fungeni siku tatu nami siku tatu, nami nitaingia kinyume cha sheria za Umedi na Wajemi, kama ni kuangamia na niangamie. Filipi 1 mstari wa 22, 21 na 29. Kuishi kwangu ni Kristo, kufa kwangu ni faida. Hatukupewa Kristo au hatukupewa imani hii au wokovu kwa ajili ya mambo mema tu au imani tu, lakini tuko tayari hata kuteseka kwa ajili yake. Hiyo ni Filipi 1:29. Amua kujidhatiti na kuamua kwa dhati kumtumikia Mungu na shauri lake, kama jinsi Paulo alivyoamua katika Matendo ya Mitume 20:24. Hebu tusome Matendo ya Mitume 20:24.
Lakini siyahesabu maisha yangu kuwa kitu cha thamani kwangu, kama kuumaliza mwendo wangu na huduma ile niliyopokea kwa Bwana Yesu, kuishuhudia habari njema ya neema ya Mungu.
Maisha yangu siyahesabu kwamba ni kitu, lakini mimi ninachohesabu ni kumaliza mwendo niliyoitiwa, kazi hiyo niliyoitiwa, hata kama mwili utachakazwa, lakini nimalize mwendo. Namba 5 na mwisho kwa siku ya leo, mara zote kuna mabadiliko ya maisha. Mara zote kuna mabadiliko ya maisha, uzoefu mpya, kupanda ngazi ya juu zaidi. Iwapo utaamua kuthubutu kutoka kwenye hali ya kawaida, kwenye chombo ambacho kimekubeba, viwango vile vya imani, ukaamua mwaka huu nitaomba kitofauti. Bwana asifiwe sana. Hayo ndiyo mambo makuu ya kujifunza sana. Tutaachia hapo, tutaendelea siku nyingine. Bwana akubariki. Tusimame watumishi wa Bwana. Sasa wenye shida mbalimbali, popote ulipo, unapoisikia sauti hii, hata kama uko nyumbani, shika mahali unapoumwa. Kama shida yako ni kuumwa, shida ya tofauti nyingine, weka tu mkono wako kifuani. Wewe ambao uko hapa kanisani, njoo hapa mbele, nataka tuombe. Vua vyote. Ni kama vile nyoka anajiondoa magamba. Ondoka kwenye hicho chombo. Ondoka kwenye chombo cha kawaida. Ondoka kwenye hali ya kutokuweza. Mimi naweza nikawa na fedha, mimi naweza nikawa na imani ya kuponywa kabisa. Ondoka kwenye hicho chombo, thubutu kwamba Yesu yupo, anakuita fanya. Sema, Bwana Yesu, Mungu uliye hai, tunakushukuru sana kwa neno lako la uzima katika mwanzo wa mwaka huu, kwamba ni kutembea juu ya maji.
Bwana Yesu, Mungu uliye hai, tunakushukuru sana kwa neno lako la uzima katika mwanzo wa mwaka huu, kwamba ni kutembea juu ya maji,
Tembea juu ya shida, juu ya matatizo, majaribu, kwa ushindi mkubwa katika jina la Yesu.
tembea juu ya shida, juu ya matatizo, majaribu, kwa ushindi mkubwa katika jina la Yesu.
Tunakuomba Bwana, tubebe chini ya mbawa zako, utuwezeshe kama jinsi Petro alivyotembea juu ya maji, nasi tutatembea juu ya maji katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Tunakuomba Bwana, tubebe chini ya mbawa zako, utuwezeshe kama jinsi Petro alivyotembea juu ya maji, nasi tutatembea juu ya maji katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Mungu akubariki mpenzi msikilizaji kwa kufuatilia fundisho hili. Toleo la fundisho hili limeandaliwa na studio bora za Altar Sounds, na video ya fundisho hili linapatikana toka kwa waandaaji studio za Altar Films. Wasiliana nasi sasa kwa simu namba 0758 092222 au 0718 092222. Mungu akubariki.